Saizi tunazungumza kidini bila aibu, tunazungumza kikabila bila aibu, tunazungumza kivyama bila aibu. Watu wanatekwa mpaka tumezoea kutekwa. Watu wanatekwa, tuko tunashangaa tu, utafikiri nyumbu wanavyokamatwa wakiwa kwenye msafara wao. Kila mtu anafikiria wametekwa ni wenzangu, sio mimi. Ukiona mwenzako ametoka, you are next. Mimi siku zote ulikuwa ukiniona nimekaa hapa, rafiki yangu Mdude angekuwa pale ananisubiri. Sio akili, lakini rafiki yangu. I don't see Mdude, then who is next? When Mdude is not around, who is next? Me. Sio yule, sitasema yule amechukuliwa ambaye nilikuwa natembea naye hapa. Mpaka leo hawataki kumwachia. Waliomchukua wanajulikana, mahali walipo panajulikana, mamlaka tumezilalamikia, mahakama imesema hawajafanya kazi yao sawa sawa. Ofisi ya RCO Mbeya inajulikana, Shabani Charo anajulikana, lakini aliyetekwa Mdude, mbuzi wa kafara, forget about him. That's how we behave and we think we are safe as a nation. Lazima tuwe makini. Saizi watu wanatekwa, watu wanapotea. Lazima taifa tukae pamoja, tujadiliane shida iko wapi, vyombo vyetu vinafanya nini. Kwa hiyo tunapowaomba viongozi wetu watusikilize, wasituone kama watu ambao tunakuja kuwagasi kwenye utulivu. Tuna nia njema, na tunapoenda kama tuna hoja mfu, ndio sehemu watakapotubamiza na kusambaratisha hoja zetu zilizo dhaifu. Nia yetu tuje pamoja kama taifa, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, tujipange kama taifa, tunataka marekebisho gani? Ndugu waandishi wa habari, licha ya wadau wengi kuona kwamba ni muhimu kuelekea uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 kuwe na maboresho ya kisheria na kikanuni, TLS tunaisii na kuitafadhalisha serikali kuona umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti ili kulinda haki, amani, umoja na mshikamano wa taifa kwa kuhakikisha kuwa kunakuwa na meza jumuishi na endelevu. Yaani lazima tujenge tabia ya kuzungumza. Tumeshaona sasa kuna tatizo, kwa sababu kuna tabia ya kufubaza, yaani mtu anakuweka hatia bei. Katiba, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, alafu anakwambia muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Muda ukianza tena anakwambia subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, alafu muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Huu sio mchezo mzuri. Tutakapolichezea ili taifa likaharibika, tutaharibikiwa wote. Mimi naitwa wakili kwa sababu kuna nchi hii. Mtu anaitwa rais kwa sababu kuna Tanzania. Unaitwa jaji kwa sababu kuna utawala wa sheria. Unaitwa mwekezaji kwa sababu kuna amani na utulivu katika taifa. Kikitimka hapa, kila mtu atakuwa anatafuta pa kukimbilia. Kuja kukumbuka umeacha watoto wako Tanzania, labda uko Somalia huko kwa mguu, ndio unakumbuka umeacha mke na mtoto kwa Mtogore. Kwa nini tufike huko kama taifa? Kwa hiyo tunaiomba serikali ihakikishe kuwa kunakuwa na meza hiyo jumuishi na endelevu ya majadiliano kitaifa katika kutatua changamoto za kisiasa na kijamii zinazohatarisha umoja na mshikamano wetu kama taifa, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. TLS tumekuwa tukifuatilia, kuna kauli zimekuwa zikitoka hasa jeshi la polisi ambazo kwa kweli zinasikitisha. Tunaomba jeshi la polisi lirudi kwenye ule mwongozo wake wa Saidi Mwema wa namna jeshi la polisi kushiriki kwenye chaguzi. Ule mwongozo utaleta uweledi kwenye lile jeshi, litajua nafasi yake. Maana mpaka sasa hivi unasikia jeshi linakwambia tutasindikiza kura na bunduki, sijui tutafanya nini, akitokea tutaua. Yaani mtu anazungumza vitu mpaka unamuuliza, hivi huyu mimi ningekuwa ofisini namwacha huyu kweli kesho? Yaani polisi hajui kwamba kwenye kesi za uchaguzi prosecutor wa kesi yake ni mgombea. Ndio maana ukisikia mtu anasema nilikamata kura zangu nikapeleka polisi, jua huyo mjinga alikuwa hajui elimu ya uraia.
Polisi hana nafasi katika kesi za uchaguzi. Yeye ni kukaa kule kutizama usalama na utulivu wakati watu wanapiga kura. Lakini umekamata kura feki, ni wewe mgombea unazitunza na wewe ndio utakayeziwasilisha mahakamani. Wewe ndio utakayeendesha hiyo kesi, wewe ndio utakayehoji mashahidi, wewe ndio utakayewasilisha hivyo vielelezo kuthibitisha kesi yako. It's not a police case. Wewe polisi na mabunduki unatoka wapi kwenye kusindikiza kura za watu? Kwa hiyo ukishaona kauli kama hizi lazima tuzizungumze, na ndio mambo yanayotakiwa kuzungumzwa haya mezani, kwamba kila mtu arudi kwenye jukumu lake. Anayesindikiza sanduku la kura ni wakala wa mgombea, na wanasindikiza mafomu ya majumuisho yale baada ya matokeo kutangazwa na kuwekwa pale kwenye kituo. Kwa hiyo kule kinachoenda ni nakala tu kwa ajili ya majumuisho, matokeo yako hapa. Wewe bunduki unaenda nayo wapi kule kwenda kudani watu? Kwa hiyo tuache kumilitarize. Ndio tunasema kwamba lazima zoezi la uchaguzi liwe zoezi takatifu, zoezi lenye utu, lenye integrity, lenye uadilifu ndani yake, lenye kuheshimu katiba na kutambua kwamba hili ndio eneo pekee ambalo wananchi wanatoa ridhaa yao kwa mtu kuwaongoza kwa miaka mitano. Wakimaliza hapo wanaachia hivyo vyombo vifanye kazi. Kwa hiyo tusiwaingilie wananchi na kuathiri uhuru wao wa kufanya maamuzi kwenye mambo yatakayowaathiri kwa miaka mitano. Ndio maana tunaita meza ya mazungumzo. Polisi wawepo, tume ya uchaguzi Mwambegele, Jaji Mwambegele na wenzake wawepo. Tunataka chama kikuu cha upinzani cha kweli bara, Chadema kiwepo. Chama kikuu cha upinzani cha kweli Zanzibar, ACT kiwepo. Vyama vile vyenye membership kwenye ile meza viwepo. Taasisi za kidini ziwepo. Taasisi za kiraia ziwepo. Viongozi wastaafu kwa ajili ya kushauri wawepo. Tutengeneze kasi fulani ya kitaifa ili tumuulize. Tukianza kuzungumza mwenzetu kinyenyuka na panga, tutakuuliza wewe umetoka wapi? Wewe wa wapi? Wewe wa wapi ndugu yetu? Mbona unazungumza lugha ya damu? Mbona unazungumza lugha ya vita? Kwa sababu tuko kwenye meza ya mazungumzo. Baraza la uongozi la TLS kwa unyenyekevu mkubwa linaendelea kuomba serikali kama ikiona inafaa tuonane, na hata ikiona haifai kuonana na TLS ionane na wadau hawa kwa namna itakavyofikiri inafaa, wapitie yale mambo tuliyoyagusa na ije na wataalamu wake. Sisi hatutaki siasa, yani wawepo wataalamu wao, wawepo wengine, tuwaonyeshe ni maeneo gani ambayo yanatakiwa kuboreshwa ili mwisho wa siku tutoke na taifa moja. Zoezi la uchaguzi, tunataka Mtanzania aende kwenye chumba cha kupiga kura akiwa na kikombe cha kahawa na korosho, alafu akipiga kura arudi kulala kuangalia mechi ya Simba na Yanga kama itakuwepo, au hata kuangalia ligi ya Ulaya kwa amani kabisa. Au kama anataka kwenda kanisani aende, au msikitini aende kwa amani kabisa, akijua jioni nitatangaziwa matokeo yatakayotokana na heshima iliyopewa kura yangu. Ndio lengo letu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote, kwanza kukataa kuzipa promotion habari zozote zinazochochea na kuvuruga hali ya watu kuja pamoja kuzungumza. Yaani ukiona mtu anakataa meza ya mazungumzo, waandishi wa habari msimpe airtime. Kwa sababu kuna watu ni kupe katika hili taifa. Yaani ukiwatizama utafikiri ni rafiki amekaa juu pale, lakini wametukita mirija kwenye rasilimali zetu. Hawataki tuzungumze, kwa sababu sisi tukizungumza kama wananchi, tukizungumza na kuwa na muafaka pamoja wa kitaifa, hawawezi kutuibia kwa urahisi. Kwa hiyo wenyewe wanataka kujitengenezea mbingu zao ili wawe na nafasi za kutisha viongozi kwamba I've made you a leader, not those votes. Tusiwape airtime, tuwanyime ushirikiano. Na kumnyima ushirikiano sio hata kugombana naye. Wewe ukijua Mwabukusi, unajua kabisa Mwabukusi huyu hataki tuongee kama taifa, hataki tuwe pamoja, hataki tutatue matatizo yetu kwa njia ya majadiliano. Kataa kazi ya Mwabukusi, usikae hata kwenye hoteli ya Mwabukusi, usipande kwenye gari ya Mwabukusi.
Hata akija dukani kwako mwambie Mwabukusi, wewe upendi taifa letu, sio mzalendo, hatuji dukani kwako. Ndio namna pekee ya kuadhibu mtu asiyelipenda taifa. Tusiwe na watu wanaotamani damu, damu, damu kumwagika. Mtu akizungumza anazungumza kana kwamba uhai is nothing. Lazima tuzungumze kama taifa. Tusizoee kuua watu, tusizoee kutizama damu, tusizoee watu kutekwa, tusizoee kuharamishwa kwa zoezi la uchaguzi. Lazima tuwe na maadili, ethics katika utumishi wa umma. Ethics. Wewe unamkuta mtu ni principal officer, mtu anarudisha fomu kajificha chini ya meza. Huyo ana maadili kweli? Huyo si mvuta bangi kabisa. Anafanya nini kwenye ofisi za umma? Kwa hiyo haya mambo tunazungumza, nia yetu ni kwa unyenyekevu kuita na kuomba serikali ione changamoto iliyoko mbele yetu. Tunaweza tukadharau. Tunaweza tukadharau. Lakini mdharau mwiba mguu huota tende. Kwa hiyo leo TLS tumewaambia Watanzania, sijagusa ni maeneo gani for the purpose, lakini tumeyawasilisha kwenye mamlaka kuiomba tuzungumze nao. Kwa hiyo nimezungumza kwa ujumla mchakato tuliochukua na mambo ambayo tunafikiri sio sahihi kulingana na mjadala ya wadau. Tunaomba mtusaidie kufikisha. Na tunaomba wenye mamlaka wakisikia wajue kwamba tunafanya hivi sio kwa kiburi, ni kwa unyenyekevu, kwa upendo na kwa uzalendo kwa taifa letu. Tusitendeane kama wanyama. Tutendeane kwa haki ili tuwe na taifa lenye amani, umoja, undugu, pendo na mshikamano. Mungu ibariki